Ni nani? Huo ndio daktari ambao tuko nao.
Hapa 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 hapa.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu una matatizo ya problem.
Eh.
Sijui unanielewa?
Siwezi.
Ndani ya Qur'ani anayesema ni Mungu, sio Muhammad. Hata hebu anzia hapo juu mwalimu. Anzia hiyo hiyo 78 hapo.
Sote.
Haraka haraka.
4:78. Aya
Ni hapo hapo nyuma tu, hapo nyuma yake tu hiyo aya.
inasema popote mlipo mauti yatakufikeni, na hata mkiwa katika ngome madhubuti, na kama ukiwafikia wema wale wanafiki na makafiri wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukiwafikia uovu husema huu umesababika kwa ajili yako wewe Muhammad.
Ehe. Ehe. Endelea. Wanasema nini? Endelea. Nini?
Sema
Subiri kidogo. Mpe maiki.
karibu.
Unajua kuna neno linaitwa khitab. Huyu anayeongea anamwambia hao makafiri na wanafiki wakipatwa ni wema wanasema anatoka kwa Mungu, lakini ukipatwa na uovu wanasema umetoka kwako wewe Muhammad. Huyu anasema wewe Muhammad ni nani? Napima mimi unijibu.
Ni Mungu.
Takbir. Mpe maiki, atanielewa tu pole pole, nenda naye taratibu tu. Endelea na aya, endelea kusema nini?
Endelee kisema yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hayo yote
Sema yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
endelea.
Basi wamekuwaje watu hawa
Sasa Mungu anamwambia Muhammad, sasa sema kwamba hayo yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wamekuwaje watu hawa
hawawezi fahamu maneno?
hawafahamu maneno? Bado kuna kauli ya Mungu anamwambia Muhammad endelee kusema. Endelea, aseme nini?
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Bado maneno ambayo Mungu anamwambia Muhammad aseme, naendelea asema, sema Muhammad, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Maneno haya anaambiwa Muhammad awaambie wale makafiri na wanafiki. Sasa Mungu akatoa ujumbe wake. Sasa endelea nasi.
Nasi
Sasa Mungu anasema sasa, nasi
tumekupeleka kwa watu
tumekupeleka kwa watu
uwe mtume
uwe mtume Muhammad.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Asante. Sasa hapo nataka kufundisha kitu kimoja, kisha twende kwa shahidi. Mwanzo tumempata nasi ni yule yule ambaye alikuwa anamwambia Muhammad kwamba sema. Huyo ndio nasi, kwa sababu ndiyo alikuwa anaendelea kufanyaje? Kuongea. Kwa hiyo Mungu akasema nasi, na tumeafikiana kwamba neno nasi ule ni wingi wa kujisifu, kujikweza, na Mungu amejisifu hivyo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Zaburi 154, sifa hiyo utaelewa tu, na tulazimishi wewe uelewe, tutakao wengine wafanyeje? Waelewe.
Yeye ana majibu yake
Wewe umekuja na majibu yako, lakini tunataka hao watu wengine waelewe kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Mungu ana uwezo wa kujisifu anavyotaka. Licha hivyo tena, katika lugha ya Kiswahili hapa Wagiriama mupo, wakati ukimwambia mkweo karibuni mama, karibuni mama, huwa ni wangapi?
au babako ni mmoja,
Si huwa ni mmoja. Kwa hivyo ni kumsifu, ni kumpa, kumkweza, kumtukuza.
kumtukuza, kumpa heshima.
Huyu vipi? Sasa kama kuna kumsifu mtu ambaye ni mkweo, yeye Mungu anasemaje katika kujisifu? Twende mwalimu.
Inasema msifuni, msifuni kwa tuanze moja moja kwa moja 151. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake,
Msifuni Mungu katika patakatifu pake,
msifuni katika anga la uweza wake,
msifuni katika anga la uweza wake,
msifuni kwa matendo yake makuu,
msifuni kwa matendo yake makuu,
msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Hiyo ni amri, na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anajisifu kwa wingi mahali popote, ndani ya Biblia na ndani ya Qur'an anajisifu kwa wingi. Kwenye Biblia ukisoma katika Mwanzo 26 akasema, inasema Mungu akasema, Mungu aka, sio waka, ina maana bado ni mmoja, na tufanye mtu.
Akatumia wingi, na tufanye mtu. Kwani akisema na tufanye mtu, ina maana Mungu pale amejikweza kwamba ni wengi?
La,
Ni sifa ya wingi wa sifa zake,
utukufu wake.
utukufu wake. Sasa Mungu anasema nasi tumekutuma, tumekupeleka uwe mtume kwa watu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Hayo maneno anaambiwa Muhammad auambie. Sasa swali, mbona anasema na Mwenyezi Mungu awe shahidi? Hapo ndio mahali unatakana ustiki tukutafutie. Tunapoenda mahakamani, anayeleta ushahidi ni yule ambaye amekuja akashuhudia, ama wa kwanza ni yule aliyepeleka mashtaka. Unapopeleka mashtaka mahali, ni lazima uwe kuna umejibeba, bwana huyu nimemshika na mke wangu. Ulimshikaje? Unatoa ushahidi, kisha unaulizwa nani mwingine kashuhudia. Yaani watu, yaani mkienda kuchomwa mnaenda kuchomwa bure.
Mwenyewe.
Mungu anafaa atoe ushahidi yeye mwenyewe, anatosha. Ndio maana aya ikasema mwisho, hapahitajiki ushahidi wa mwingine. Mpe maiki, ameelewa tu, wacha yake magugu,
Hapo bado sijaelewa.
wala si lazima uelewe. Kwa sababu gani?
Unajua nini?
Kwa sababu una majibu ambayo uko nayo katika mfuko.
Unipe time niongee. Mimi nimekupa time ukaongea, lakini inapofika swala la mimi naongea unaingilia.
Ongea. Haya, ongea.
Wewe umesema watu wako hapo wanatusikiliza na wanataka kujua.
Ndio. Sawa, ongea.
Ona, iko hivi, nasi tumekutuma uwe mtume kwa watu wote na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu tayari amejitoa katika nasi, yuko pembeni, yeye yuko kama shahidi. Sawa, kama unasema nasi ni wingi wa Mwenyezi Mungu, nisomee Qur'ani 72 kuanzia 1 mpaka 14.
We.
Tujue hiyo nasi.
Haya.
Hatari sana.
Ana hatari kubwa sana.
Nasi ilikuwa ni ya simama sehemu moja.
Sasa
Hata sisi hapo tuko nasi. Nasi tunahubiri.
hatari kubwa sana. Ameelewa. Sasa anasema twende katika sura ya 72, Suratul Jinn, msomee. Na huko anapoenda ndio anaenda kujitia kwenye mabano mahali pabaya kabisa.
Ana hatari sana huyu kijana huyu.
Yaani kule anapoenda nishamuelewa anapoenda, wacha sasa aingie.
Haya, nimefika 72. Aya ngapi?
Kuanzia ya kwanza kabisa, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Nini? Ndio. Na Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Endelea. Ndio. Ndio.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu, nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Katika hao majini, endelea. Wanasema nini? Endelea.
Anaomba maiki.
Mpe.
Haya, ukiwa na jini nitakutoa hapa hapa.
Turudi hapo 6.
Aya.
Yaani ukisema nasi unasema ni Mwenyezi Mungu. Nataka hii nasi hii ya majini iseme ya kwamba pia naye ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii nasi ni majini ndio yanasema tuliamini nasi tukasilimu. Sasa nataka kujua hiyo nasi yenye ulikuwa umetoroka kule na hii nasi hii tofauti iko wapi?
Unataka tofauti iko wapi?
Tofauti iko wapi?
Swali zuri baba. Swali zuri sana. Unaona, ilikuwa nafikiri unasema hii nasi hapa pia itakuwa ni Mungu, ndio nilikuwa nakushangaa, lakini kumbe umeelewa kwamba hiyo nasi ya hapo ni ya majini, sio ya Mungu.
Ataelewa.
Kwa sababu lugha kila moja anaitumia, lugha ambayo tunaitumia sisi na Mungu ametufundisha tutumie hiyo lugha, akiitumia katika kutufundisha. Sasa anauliza yeye, nasi ya hapa na ile tofauti yake ni gani? Tofauti yake ni hii. Anza.
Sikiza vizuri. Hatari sana hawa watu. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema.
Subiri kidogo bwana, mpe maiki.
Karibu.
Ngoja tunaenda taratibu. Sema, aya inaanza kusema sema. Katika ufahamu wa Qur'an, huyu anayesema sema ni nani?
Nyumeanza mkisema ni Mungu.
Sisi. Wewe unasema ni nani?
Kwa sababu gani? Ingekuwa ni Mungu angesema Mungu ninasema.
Haya, mpe.
Ona ndugu.
Uko sawa, mpe.
Ona.
Ni kweli, mpe huyu.
Mimi nataka kusema hivi.
Si mimi wewe umeniuliza swali natakana nijibu, nataka kusema nini tena?
Si nimepewa maiki tu.
Mimi nimepewa, nimesema upewe maiki nikuhoji kitu.
Ona, mimi nimesema hivi.
Kikikushinda na kurekebisha, regesha maiki.
Mimi nimesema hivi.
Rogers.
Nyinyi nimesema nasi kule ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha pia mimi nikisema hawa nasi ni Mwenyezi Mungu nitakuwa nimekosea?
Ndio hapo ndio nakufundisha sasa.
Ndio unakosolewa hivyo.
Ndio nakukosoa hivyo. Wewe vipi? Ile nafsi ya kule nimekuanzia aya ya nyuma, Mungu kakuuliza anayesema kumwambia Muhammad ni nani? Amejibu na tumerekodi hapa. Sawa? Ukasema ni Mungu ama tumemjibia. Alafu Mungu akaendelea kueleza mpaka akasema nasi tumekutuma. Kwa hiyo ikaonekana kwamba anayesema nasi pale ni nani? Ni Mungu. Sasa hapa ionyeshe kwamba je, anayesema ni Mungu au ni majini wanaeleza? Anza mwanzo sasa. Huyu vipi?
Hatari sana.
Tumalize hilo andiko mwalimu.
Sema.
Mungu anasema kumwambia Muhammad sema, aseme nini?
Hajui ni nani anasema hivyo. Sema, imefunuliwa kwangu
Aseme nini? Yaani anaambiwa Muhammad, anapewa maneno sasa aseme. Sema kwamba imefunuliwa kwangu mimi Muhammad ya kuwa
ya kuwa kundi moja la majini
kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema.
Tena ilikuwa Muhammad mwenyewe anasoma Qur'ani tu, kumbe jini linapita, kundi la majini linapita, yeye hajui, hawaoni. Wakasikia Qur'ani inasoma, wakasemaje?
Hakika hakika hakika.
Hiyo pointi hapo nyuma mwalimu. Wakasema
Likasema.
Sasa hiyo nasi likasema, Mungu anaeleza kuhusu majini, hawa majini kwamba walisikiza Qur'ani kisha wakasema.
Hilo kundi likasema,
Kuanzia hapo wakasema, inapata kupatikana habari sasa ya yale walioyasema hao majini. Yaani hapa wewe kama hutoelewa basi akili yako imeingia mafuta. Walisema nini majini? Sasa tupate habari sasa.
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
La kwanza walisema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Wanaendelea kusema inaongoza katika uongofu,
Mwanzo wa Qur'ani inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini,
Tena wakasema majini, kwa hivyo tumeiamini hiyo Qur'ani.
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Wakasema sasa hatutofanya tena ushirikina majini.
Na kwa hakika
Endelea.
Hatutamshirikisha.
si ndio hiyo,
Ndio hiyo. Kwani ushirikina na kushirikisha tofauti nini?
hatutamshirikisha, yani hatutamfanyia, yaani da, ukiwa Mkristo hata Kiswahili pia shida.
Huu ni Mswahili wa wapi? Hatari. Hebu endelea mwalimu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Tena wakasema tena majini, hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
hakujifanyia mke wala mwana.
hakujifanyia mke wala mwana. Kumbe majini walikuwa wanajua kwamba Mungu ana mtoto na ana mke. Sasa waliposikia Qur'ani anasema hii Qur'ani ni ajabu. Tena tumemwamini Mwenyezi Mungu, hatutafanya tena ushirikina, hatutamshirikisha tena Mwenyezi Mungu, lakini tumejua kwamba Mungu hana mke wala mwana.
Na ndio imani ya jamaa zetu.
Kabla tusonge tumalizie aya tufike kwenye nasi. Je, majini walikuwa na imani hiyo? Marko 3:11. Nitaiachaje hiyo?
Hatari, hatari, hatari.
Na iachaje hiyo kwa mfano?
Sikiza imani ya majini hiyo, na uchunge sije ikawa ni yako.
Imani ya majini hiyo sasa sikiza. Na uchunge sijikani yako sasa.
Inasema 10, 10, 11.
3:11.
11 inasema, na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
Pepo wachafu ni majini wachafu, majini waovu. Kila walipokuwa wakimwona Yesu
walianguka mbele yake wakalia wakisema,
wakasema nini? Wewe Yesu,
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kumbe pepo wachafu imani yao walikuwa wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rogers anasema Yesu ni mwana wa nani?
Ndio imani yake hiyo.
Si ndio hiyo? Sasa walipoona wale wachafu wanaona kumbe Qur'ani maneno ya ajabu. Si ndio? Baadaye wakaona kwamba afadhali tuachane na hii imani, wakawachia hawa.
Kundi lingine wakabaki nalo
Wengine wakabaki nayo, bado kuna wengine bado wana hiyo imani Endelea mwalimu.
mpaka leo. Na hatari wewe.
Hatari sana. Alafu hiyo imani ujue, hapa nazungumza nikijua kuna ndugu zangu hapa katika Mijikenda wanajua kwa waganga washirikina wana imani kwamba kuna Mulungu na mwana Mulungu na nguo zake maalumu ambazo ni za kishirikina ziko color blue. Alafu mtu ana mtoto wa ndonga, mwana wa ndonga. Hiyo ni imani ya kishetani.
Tangu zamani waganga washirikina na Wakristo bado wana hiyo imani pia, hiyo hiyo bado hakuna tofauti.
Hiyo hiyo kuna tofauti yoyote.
Endelea mwalimu, malizia sasa.
Haya, kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Majini wakasema kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu,
Yesu alikuwa anasema Mungu ana mtoto, kumbe maneno ya kupindukia mipaka. Endelea.
nasi tulikuwa
Sasa majini wanasema sasa nasi. Kwa hii hapa ilionyesha wazi kabisa kwamba majini ndio waliosema, lakini kule tumeafikiana mimi na Rogers kwamba maneno hayo anayozungumza ni Mungu anamwambia Muhammad, ndio akasema nasi tumekutuma. Hiyo ndio tofauti na hakuna tofauti nyingine.
yeye amezoea bandika bandua ya dakika 30.
Subiri, usimpe maiki, subiri kidogo, usimpe maiki, nitakwambia umpe. Waislamu hebu tujuane tuko wangapi?
Mbona nakataa nipewe maiki?
Waislamu walioko katika eneo. Takbir. Shusha. Wakristo hebu niwaone ndugu zangu katika binadamu ambao wako katika eneo, tuonane. Asante sana brother pale namuona. Wengine wataka kunyosha.